Ndugu zangu watu wa Mungu, nami ni ndugu yenu mtu wa Mungu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nianzie kwako askofu mkuu wa dhehebu fulani, wewe ambaye siku moja uliniita nije ofisini kwako. Nilivyokuwa nimekuja huko ofisini kwako, ukaniambia unaposema wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatoi fungu la kumi, hujui kwamba maneno yote hayajaandikwa kwenye Biblia. Nami nikasema ndiyo, hilo ninajua. Na hili la kusema wanafunzi wa Yesu walikuwa hawaoi mitara na lenyewe halijaandikwa. Ndo ukaniambia ukasema umesoma ile Mathayo 23:23. Nikasema ndiyo, nimesoma. Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo, hakuwa anawaambia wanafunzi wake. Ukanijibu ukasema pale pale ndo wanafunzi wa Yesu walianza kutoa fungu la kumi. Hapo nilinyamaza kimya. Ndo ukasema kwa sasa utakapokuwa unaenda redioni unakuja kwangu kwanza. Tena ukaniambia kwamba utakapokuwa unaenda redioni ukaseme hivi, nilivyokuwa nasema wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatoi fungu la kumi, nilikuwa sijaelewa, lakini kwa sasa nimeelewa, walikuwa wanatoa. Nilikuwa nimenyamaza kimya na kusikiliza. Ndo nilipokuwa tumeagana hapo, nikaenda redioni, wala sikuja kwako kama ulivyoniambia. Nilivyohubiri redioni nikakupigia simu nikasema sikiliza kipindi changu, ukaniambia sina haja ya kukusikiliza, si wewe unafundisha unayoyajua wewe. Hapo nilinyamaza kimya. Ndo hapo askofu mkuu unayewapatia wachungaji vyeo vya uchungaji, ukawatuma hao wachungaji, ukasema kamwambie huyo mama anapokwenda redioni asitaje jina la dhehebu la kwangu. Nami nakwambia kwamba huu mwaka ni wa saba ninafundisha, ninahubiri redioni. Hata wadau wa hizi redio hawanifahamu, silitaji jina la dhehebu la kwako. Mi nasema ni mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Siku zingine nasema mimi ni mwalimu wa Agano Jipya, sio mwalimu wa Torati. Kwa hiyo hao wachungaji uliowapatia hivyo vyeo umewaharibu. Wanakutii kuliko kumtii Mungu, maana wanatekeleza yote unayowafundisha ya kwako. Uliwaambia hao wachungaji wako kwamba huyu mama mfukuzeni kwenye makanisa, majengo yote ya kuabudia ya dhehebu la kwangu, nao wakakutii. Ndo siku moja nilikuwepo ibadani, nikakuta huyo mchungaji uliyempatia hicho cheo. Askofu, nisikilize sana. Nipo kwenye ibada ya asubuhi ya saa 3, alikuwa amesimama mkufunzi kufundisha Biblia. Nikakuta huyo mchungaji uliyempatia hicho cheo cha uchungaji anatuma mtoto, anasema mwite huyo mama toke nje. Nilivyokuwa nimeitwa nikawa ninatoka, nikamkuta ana mwenyekiti. Mwenyekiti wa kijiji wapo pamoja naye hapo nje. Ndio mimi nilivyokuwa natoka nikasema, Nini? Nikakuta huyo mwenyekiti ananiambia kwamba huyu mchungaji ndo amekutoa, eti wewe usi unakuja kuingia katika jengo hili kuabudia. Ndo mimi nikageuka nikaanza kumuomba huyo mchungaji wako uliyempatia hicho cheo cha uchungaji. Nikasema nimekosa nini mchungaji? Maana hata Yesu Petro aliuliza akasema, ndugu anikose mara ngapi? Anikose hata mara 7 nami nimsamehe? Yesu akamwambia, sikwambii mara 7 bali 7 mara 70. Nikamwambia huyo mchungaji nikasema, wewe mchungaji, kosa hili nililolikosa kwako itakuwa ni mara yangu ya kwanza, si ungenisamehe? Akageuka akaangalia, ndo mwenyekiti akawa anamsaidia, anasema, mama, eti wewe usi unakuja hapa kuingia kwenye jengo hili? Amekataa. Nikasema, mchungaji, utaniita ibada ikiisha, nikija utaniita? Akasema ndiyo, nitakuita. Ndo nikawa naondoka, nikaenda kwenye dhehebu lingine, huko ndiko niliko abudia. Wakati wa kurudi nikapitia kwa huyo mwenyekiti, nikamuuliza kwamba hivi imekuwaje sasa, mbona hajaniita kama alivyosema kwamba nitakuita? Sijaitwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia kwamba huyo mchungaji amesema huyu mama hata kama akifa sitahusika kwenye maziko yake. Tena umwambie mwenyekiti, umwambie asiye naingia katika majengo ya kukutania ya dhehebu hili, umwambie. Ndivyo alivyoniambia. Nami nikasema, mwenyekiti, ila mimi kama alivyosema kwamba hatutamzika huyu mama, mimi yeye akifa huyu mchungaji nitahusika, maana nitasikiliza Biblia ambayo yeye amenitoa nje na kunifukuza wakati mimi nipo kusikiliza Biblia. Lakini unaonaje mwenyekiti, mimi nitakuwepo kwenye maziko yake huyu mchungaji? Akasema, mama, hatuwafukuzi watu, we ukajage tu. Askofu, umepoteza wachungaji wote uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji. Nao nimekwambia kwamba wanakutii wewe kutekeleza unayowaambia, wanakutii wewe kuliko kumtii Mungu. Nisikie, kama utabahatika kukisikiliza kipindi hiki, ujue kwamba umewapoteza wachungaji wote uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji, nao wanakutii, wanatekeleza yote unayowaambia. Mungu akusaidie askofu, Mungu akusaidie. Hivyo umepotea, hujamwamini mwana, upo nje ya mji mtakatifu Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka juu mbinguni kwa Mungu. Askofu, nimekwambia, nikwambie nawe askofu mwingine ambaye tulikuwepo na mkutano mkubwa, nami nilikuwepo katika huo mkutano, ukawa unasema mimi washirika wangu kama hawanipi vitu siwaombei. Ndipo ulipomaliza ukasema asiyenisikia vizuri kama anataka kuuliza uliza. Mimi nilipiga mkono ukasema haya swali lako. Nikasema hivi Dorikasi alivyokuwa anawapa wajane wala hakuwa nampa Petro, alikosea? Ukachukia, ukasema maswali mengine ni ya mtego, ukawa umechukia. Nakwambia kama mpaka sasa huwaombei washirika wako ambao hawakupi vitu, umepotea. Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kama huwaombei umepotea, umepotea. Nije kwako mzaliwa wa Ihanda, mzaliwa wa Ihanda kimwili, wewe ambaye siku moja ulikuwa umenipigia simu Ukasema, mama, huko nyuma nilikuwa kama nimekuja huko Ihanda na kujaga kukusalimia, lakini kwa sasa kwa kuwa wewe unahubiri redioni sitakuwa nakuja. Nikwambie, umepotea, hujamwamini mwana. Maana nimefundisha katika vipindi vyangu kwamba maneno ya Yesu kama anavyosema yeye katika ile Mathayo 7:26, anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Nikwambie wewe mtoto wa Ihanda, kama huyafanyi yote maneno ya Yesu umepotea, hujamwamini mwana. Kama hulifanyi lolote lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, kama hulifanyi umepotea. Nakwambia ewe mtoto wa Ihanda, kama huendi kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa, umevunja amri ya Yesu, nawe ni mdogo katika ufalume wa mbinguni. Hilo hulifanyi. Na kama utaendelea kuja kunisalimia eti kwa sababu mimi nahubiri redioni, ina maana unapinga. Huwezi kupinga, huwezi kupinga, ila wewe ndio umepotea kwa kutokuja nisalimia. Kisa kwa nini nahubiri redioni? Nikwambie kwamba mtu wa Mungu, askofu ni mtu wa Mungu, mchungaji mtu wa Mungu, mshirika. Nimefundisha kwamba mshirika, hilo jina kuitwa mshirika sio jina la kwako, ni jina ulilopewa na huyo mchungaji, kama vile mwana wa Adamu asivyo kuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa wewe mchungaji, unapolimiwa mashamba yako unatumikiwa, unapopewa magari na pikipiki unatumikiwa, ila hutumiki. Kwani utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu, hayo ni amri za Yesu, hayo ni sauti ya Yesu mwana wa Mungu. Hayo maneno ni unabii wake Yesu aliye kitabu. We uliyewahi kunisikiliza vipindi vyangu, hebu soma, unasoma we mwenyewe, hata kama we ni askofu, wewe ni mtu wa Mungu, soma sana Ufunuo 22 ile mistari miwili wa 18 na wa 19, ujue kuyaongeza hata uongezewe mapigo ni kufanyaje, kuondoa lolote hata uondolewe uzima, maana Yesu ndo uzima. Ni kufanyaje? Ebu unasoma, askofu, umepoteza wachungaji wote uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji, umewapoteza. Kama wewe umewapoteza, je, wewe hujapotea? Umepotea. Hata wewe umepotea kwa kuleta unayoyakuta kwenye akili yako ya ubongo ambayo Mungu alikuumba. Huyo Mungu alikuumba we, askofu, we ni mtu wa Mungu, uliumbwa na Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu peke yake, kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Nisikilize, nisikilize askofu, umepoteza wachungaji wako wote uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji, unawafundisha yanayotoka katika akili yako. Acha, umepoteza watu. Acha, acha, acha. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu. Askofu nisikie, hayo ni maneno ya Yesu. Hizo ni amri za Yesu. Tena katika vipindi vyangu nimesema Amri za Musa na amri za Yesu hazichanganywi, kwani ni maagano mawili tofauti. Na kuambia kwamba amri za Yesu, yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu. Hizo ni amri za Yesu. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya. Ndipo Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Mji mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Askofu, nisikie, nisikie, wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hiyo ndo kazi inayokupasa kuifanya. Nikwambie askofu unayetumikiwa hutumiki. Maana Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa. Sasa wewe sio mtumwa, anayetumikiwa sio mtumwa. Hapo huisikii sauti ya Yesu anayokuambia kwamba awe mtumwa, ila wewe sio mtumwa. Maana mtumwa hatumikiwi, ila mtumwa anatumika. Wewe huisikii sauti ya mwana wa Mungu Yesu anayokuambia kwamba uwe mtumwa, lakini bado hujawa mtumwa kwa sababu unatumikiwa. Huisikii sauti ya mwana wa Mungu. Nawe hapo ulipo ni mfu kwa kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu Yesu. Wewe ni mtu wa Mungu, we ni mtu wa Mungu. Isikie. Wanaoisikia sauti ya mwana wa Mungu, wale wanaoyafanya yote maneno ya Yesu, wameisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ndio nilikwambia kwamba unaweza kusoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na kuendelea. Walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Mungu akusaidie askofu. Uwaye yote unayeitwa askofu, sikia, nisikie, sikiliza kipindi hiki. Kama unalimiwa mashamba yako unatumikiwa. Kama unapewa magari unatumikiwa, ila hutumiki kwa sababu wewe sio mtumwa kama Yesu anavyosema. Huisikii sauti ya mwana wa Mungu anavyosema kwamba anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa. Sasa wewe sio mtumwa, huisikii hiyo sauti ya mwana wa Mungu. Wewe ni mfu hapo ulipo, na wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu.
Sasa
Askofu, nikwambie, umepoteza wachungaji wengi uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji.
yeye na familia pale ni kuanzia rangi
Hao wachungaji uliowapatia hivyo vyeo wanataka kuniua.
sasa hivi wewe mchezaji lakini mimi kameramani mwenzake huyo.
Wanataka kuniua.
Hapo naona kabisa kweli kachukua kilema.
Wengine wanataka kuniua wakitumia radi.
Jumapili usikose.
Wengine hao hao wachungaji wako askofu uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji, wengine wanataka kuniua kutumia nyoka, lakini silaha zao hey, haleluya! Inuliwe aliyeniumba, anayestahili mwabudu peke yake, nimwangalie, nimtazame, nipate kuishi. Mungu akusaidie askofu, umepotea, umepoteza wachungaji wako wote uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji.
Hapana, wewe familia.
Wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu.
Wakuu, nashukuru sana. Si ile namba ya WhatsApp.
Nakwambia hata kama upo askofu mwingine mbali na huyu, kama unatumikiwa ujijue kwamba hutumiki. Kama Unanunuliwa magari, huko ndo kutumikiwa. Ujue kwamba hapo hutumiki. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huko ndo kutumika na huo ndo utumishi. We, nisikieni maaskofu nyote chini ya jua, manake nchi yote maaskofu nyote munaotumikiwa hamtumiki, munaonunuliwa magari huko ndo kutumikiwa, munatumikiwa. Katika vipindi vyangu nimesema kwamba ninyi wachungaji na maaskofu munaotumikiwa, kumbe ninyi ni mabosi kuliko hata Yesu. Maana Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Lakini ninyi mnatumikiwa, hamtumiki. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Huu ni wakati wa Mungu wa kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Maaskofu, hapo mumepotea. Mmependa giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Mmepotea, hamjamwamini mwana hata msipotee. Maana kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo kumwamini, hata msipotee, bali muwe na uzima wa milele. Kuto kuyafanya yote ni kuto kumwamini mwana. Mmepotea, mmependa giza kuliko nuru. Mungu awasaidie maaskofu, awasaidie. Mungu ni wa huruma. Hizi ni nyakati za hatari, za siku za mwisho. Mungu huyu, we askofu, Mungu anatambua na kujua fika, si ndiye aliyekuumba? Anaangalia hata akili yako, hata kama ungekuwa msomi. Elimu ya dunia inapelea, elimu ya Mungu ni tofauti kuliko elimu hiyo uliyoisoma. Elimu ya dunia wenye nayo hufa, huzeeka, hubadilika. Elimu ya Mungu ni ya juu kuliko elimu zote duniani. We mtumikie Mungu peke yake, ndiye aliyekuumba. Tena katika vipindi vyangu nimesema wewe ni mtu wa Mungu. Achana na kusema sisi dhehebu letu. Nimesema Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, alikuumba wewe. Wewe ni mtu wake, unapaswa kumtumikia yeye peke yake. Utumishi wa kumtumikia huyo Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Nisikilize, achana na hivyo vyeo, achana kutumia akili yako ya ubongo kuwapoteza watu wa Mungu. Huyo mshirika unayesema kwamba ni mshirika wangu, hapana, ni mtu, ni mshirika. Wewe umempatia hilo jina, eti wewe kwa kuwa wewe ni mchungaji, basi huyo ni mshirika wa kwako. Huyo mshirika sio mshirika, ni mtu wa Mungu, anapaswa kumtumikia Mungu peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Nimesema acha, nimesema usafiri ulioanzia Misri na kwenda Kanaani na usafiri ulioanzia msalabani na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti, havichanganywi. Ndio nakwambia kwamba amri za Musa na amri za Yesu ni vitu viwili, usichanganye. Ndipo unapochanganya unaongezewa mapigo. Fanya yote maneno ya Yesu, umeondolewa uzima, umebaki kuwa mfu hapo ulipo. Mungu akusaidie. Ukibahatika kunisikiliza, wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni askofu. Umepoteza wachungaji. We askofu wewe umewapoteza hao wachungaji wako uliowapatia hivyo vyeo. Wao wakizani kujenga majengo ya kukutania ndo kazi ya Mungu. Kumbe hapana, kazi ya Mungu waongo hawafanyi.
Kazi ya Mungu. Wachawi hawafanyi kazi ya Mungu, maana hao wachawi wako katika njia pana iendayo upotevuni. Hao wachawi hawana utu wema, kwani utu wema hiyo ni njia iliyo nyembamba iendayo uzimani, lakini uchawi ni njia pana iendayo upotevuni. Hao ndo kama mpo mnajenga jengo la kukutania, mnadhani tupo tunafanya kazi ya Mungu huku kuja. Hapana, kazi ya Mungu wafu hawafanyi. Wanafanya walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai. Hao ndo mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. We nisikilize, mpaka wamefika washirika wa mchungaji wanasema lazima tumlimie mashamba yake, lazima tumpe kila mwisho wa mwezi sadaka ya upendo. Askofu, wewe umepoteza watu. Hao wachungaji wako wanawaambia washirika, kila mshirika kila mwisho wa mwezi atakuwa ananipa sadaka ya upendo. Ndio washirika wamekamatwa. Anawaambia kama mshirika umekosa kunipatia hiyo sadaka ya upendo, mwezi unaokuja utakuwa unanipatia mara mbili. Askofu wewe, umewapoteza, umepotea. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie askofu. Niende kutaja namba ya simu yangu. Kama hujanielewa nipigie simu 0753 96 91 99. Niende kumshukuru huyu aliyeniumba. Mungu uliyeniumba, Mungu uliyeko udumuye milele, Mungu wewe ambaye siku moja ulimuona Nathanaeli amesimama chini ya mti kabla ya kwenda kuambiwa na Filipo, ukasema tazama Mwisraeli kweli kweli na hana hila ndani yake. Mungu wewe ndiye ninayetoa shukurani kwa wakati wako na kwa muda wako nilioununua. Ni wewe Mungu. Haleluya. Ninakufurahia, nasema asante kwa sababu imekupendeza kukitumia kinywa changu kadiri ulivyotaka. Nani akupinge? Huna mpinzani uliyeniumba. Huna mpinzani wa kukupinga, kisitumiwe kinywa changu. Mungu asante. Asante kwa siku hii. Hii ni siku mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, umeruhusu nifikie. Hii siku jana iliitwa kesho, sasa imekwisha kuwa leo. Mungu wa matendo ya kushangaza, wewe ndiwe ninayekutolea shukrani za dhati toka rohoni. Wewe ni mwema, ni mwema Mungu. Ni mwema, ni mwema. Asante mponya wangu, wewe ndiwe uliyeniponya nilipokuwa nimeanguka na pikipiki Malawi, ulionekana. Mungu uliniponya, ninakushukuru, ninakuinua. Wewe ndiwe uliyeniponya katika radi za hao wachungaji waliopewa huo uchungaji na huyo askofu, waliotuma radi ili waniue, walishindwa. Ni wewe Mungu nikuabuduye, ni wewe Baba nikutegemeaye, na ninategemea utaniponya siku zote za maisha yangu, maana zimehesabika na wewe kwamba nitaziishi. Utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe Mungu, nakuinua Baba yangu, nami nafurahia kuwa pamoja na mimi siku zangu zote zilizohesabika na wewe kwamba nitaziishi. Utukuzwe. Asante Baba yangu, sijui hata kushukuru, lakini najua kwamba Yohana mwandishi alisema, watoto wangu wadogo ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Haleluya, utukuzwe Muumba wangu. Amen.